Wetu wasiangaishwe na Kasongo. Harambee! Nimetangaza ni jukumu ya vijana ya Mlima Kenya kulinda makanisa yetu isipigwe na polisi na wahuni. Nimetangaza ni kazi ya vijana wetu kulinda viongozi wao. Nimetangaza ni kazi ya vijana kulinda mikutano. Na nikwambie Kipchumba, kama we ni mwanaume, tuma wahuni hapa Embu, utajua hujui. Harambee! Ati unauzia Riggy G uoga? Wacha nikwambie kama huna habari, Riggy G ni mtoto wa Mau Mau ambaye hawezi tishwa na ako na vijana ya jamii ya kulinda Riggy G na kulinda jamii yetu. Harambee! Pale Ol Kalou walijaribu kuiba uchaguzi. Tumejua sasa kupiga kura haitoshi, ni kupiga kura na kulinda. Tumekubaliana. Sasa mimi nataka nitangaze katika Mlima Kenya vile uchaguzi itakuwa mwaka ujao. Kila mtu ajiandikishe kupiga kura. Tumekubaliana tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, filimbi ya kwanza itapigwa na vijana saa 9 ya usiku. Kila mtu amuke akapiga kura. Harambee! Harambee! Filimbi ya pili kwa wale wanaweza kuwa wamedanganywa na usingizi kidogo italia saa 10. Kuanzia saa 11 vijana wetu kutoka 18 years to 35 ndio watakuwa laini mbele. Kwanza wapige kura, alafu walinde akina mama wapige kura. Harambee! Vijana wakipiga kura, wamama wapige. Wale wamama wataenda nyumbani ni wale kuanzia miaka 60 kwenda mbele. Wamama kuanzia miaka 60 watabaki kwa kituo, waungana na wanaume na vijana kulinda kura ya mlima isiibiwe na mtu. Harambee! Harambee! Kura ya Mlima Kenya itapigwa kati ya saa 12 mpaka saa 7. Kila mtu ahakikishe amepiga kura kuanzia saa 12 mpaka saa ngapi? Saa 7. Kuanzia saa 7 watu wote isipokuwa wazee wa miaka 60 kwenda mbele, wote warudi kwa kituo, wazunguke kituo, wahakikishe hakuna gari ya polisi itaingia bila kufanywa search, ionekane kama italeta kura. Harambee! Harambee! Watu wote watalinda kituo round mpaka kura ihesabiwe. Kura ikihesabiwa, vijana 500 kwa kila kituo wasindikishe gari mpaka kituo ya kuhesabia kura. Harambee! Pale kwa kituo ya kuhesabia kura katika kila eneo bunge la Mlima Kenya tutakuwa na vijana 25,000 ya kuchunga mpaka kura ihesabiwe na mshindi atangazwe na sherehe ianze. Harambee! Mimi nikwambie Kasongo, wewe utajua sisi ni akina nani. Sisi tulikupatia kura yetu, ukajifanya mjuaji, ukasaliti jamii ya Mlima Kenya, umefuta watoto wetu kazi kwa KRA, umefuta watoto kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara yetu, umetupiga risasi, umeharibu biashara yetu, umenajisi akina mama wetu. Enough is enough, enough is enough. Shaigana na shaigana. Harambee! Harambee! Mimi natangaza, mkinikubalia, nitapigania kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya, nikuwe rais wa 6 wa Jamhuri ya Kenya. Hebu hoi! Hebu hoi! Shida yetu kama jamii sio Kasongo peke yake, ni wasaliti wa jamii yetu. Wale watu wa hapa wakiongozwa na Karida wametuuza kwa Kasongo. Huyu ni msaliti, ni msaliti. Karida ni msaliti, si msaliti? Karida ni one term, si one term?
Karinda aende nyumbani asiende? Wangapi anasema Karinda aende, Karinda aende, Karinda aende? Harambee! Iko mtu ingine senator ametuaibisha, anaitwa Mondege. Akienda Senate hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati aongee Kimbere. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Mundigi aende asiende? Wangapi anasema Mundigi aende, Mundigi aende, Mundigi? Mama mwingine anaitwa Double N, haongei bunge, hatetei watu, aende asiende? Double N aende asiende? Wangapi anasema Double N aende, aende? Basi nimetangaza hapa Mlimani kama kiongozi wenu Operation Fagia ya kufagia Kasongo na wasaliti wote wa jamii yetu, si ndio?